Bana, tumeleta hapa zawadi. Dada amesema bwana kwamba yeye mpenzi wake alishampa zawadi Valentine na amempigia hapa, ameongea naye mbele yetu.
Kata simu, kata simu, kata simu, tupo
No.
Amempigia hapa, ameongea naye mbele yetu kabisa. Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges contents, kipenzi cha waaminifu kwenye mahusiano, lakini kiboko ya wasaliti wote duniani. Sipo peke yangu, nipo na Mu Talent the Killer.
AKA oili chafu zela kuchafua.
Bana, naweza nikakwambia kwamba Valentine ya mwaka 2025 bado haijaisha. Kama imeisha ni kwako wewe na huyo mhalifu mwenzako, au sio?
Kabisa, na haiwezi kaisha mpaka sisi tukwambie imeisha bwana.
Ehe, juzi tulipeleka gari, nadhani mnakumbuka eh?
Ndio wanakumbuka, hawezi wakasahau.
Namshukuru Mungu tupo salama salimini.
Na kwa taarifa yao tumepata mwanasheria.
Ya. Odi odi. Asante bwana.
Asante, asante.
Brother, nawaje? Kama kaa.
Kaka.
Ah, fresh. Oa, sasa sisi tumeagizwa na Mr. Robert, kuna simu tuje kuzichukua.
Haina shida.
Ah. Sawa. Una ndo na confirm? Bana mtazamaji, brother ana confirm.
Najua vitu vya hela hivi.
Mambo ya hela haya. Simu mbili iPhone 16 shilingi ngapi hiyo?
Pro Max tu. iPhone 16 Pro Max.
Ah.
Yes, hello. Kuna jamaa amekuja hapa.
Ivan.
Ivan. Ah, okay. Haina shida.
Mshaelewana?
Fresh. Poa bwana. Ah, ndio hizo. Ah, sawa bwana. Mtazamaji, nini kitatokea? Nakabidhiwa simu mbili iPhone 16. Ndio huo, amelipia fresh kabisa bila mbambamba.
Kila kitu fresh.
Sisi tunaweza tukaenda. Sawa, hamna shida. Mtazamaji, si asante sana brother. Sisi tumeshachukua simu mbili iPhone 16 Pro Max. Tunaelekea huku. Wewe ungana na mimi. Chukua tu. Odi. Asante. Mambo mzima kama kaa. Bwana, tumekuja kuchukua mzigo wa Mr. Robert. Mimi ndo ambaye tulikuwa tunawasiliana. Ah, ulishaandaa? Sawa. Mtazamaji
Dada amenyooka huyo.
amenyoka kama roho. Hivi ni viatu vya kutosha. Ni pea ngapi? Au ndo nazihesabu? Viatu pea sita mdada amenunuliwa, vinapelekwa leo hii, bila kusahau iPhone 16 Pro Max mbili ambazo tumezichukua pale dukani, nazo anapelekewa. Mzee wa watu ana mbambamba, ni mubaba wa viwango vya hali ya juu.
Mzee bwana amenyooka. Hajataka kona kona.
Tufungie dada basi tuwahi, maana naona kuchelewa. Naona kuchelewa vibaya.
Baya.
Mtazamaji, tayari tumeshachukua mizigo hii ya dada. Unaweza kubeba vyote?
Beba mmoja, beba mmoja.
Ah, sawa. Hapa inabidi request sasa.
Yeah.
Bana, tupo hapa, unaweza ukaona kuna mizigo kibao. Umeona? Kuna hizi hapa zote ni seti za viatu, lakini bila kusahau tuna simu mbili humu ndani, iPhone 16 Pro Max mbili. Hii hapa ya kwanza, hii hapo ya pili.
Yeah.
Lakini bila kusahau tuna ua hapa, ua jekundu likiwa linaashiria upendo. Na tupo mwezi wa malavidavi. Nakupa story kwa ufupi ujue ni nini kinaendelea, au sio? Bana, kuna mzee wetu, naweza nikasema mzee wetu kwa sababu ni mtu fulani hivi wa heshima zake, au sio?
Ndio, umri umeenda kidogo.
Aha, anaitwa Mr. Robert, si ndio?
Bwana Robert
Yeah, Mr. Robert bwana, yeye ana mpenzi wake, mtoto mmoja mbichi hivi, mtoto 2000 anaitwa Latifa au Tifa.
oh, toto dogo dogo. Tifa ama we
Ehe, kama unavyojua bwana, vijana wanapenda sana kwenda na matukio. Juzi ilikuwa Valentine. Baada ya kuwa Valentine, Latifa alitegemea atapata surprise kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Mr. Robert.
Mr. Robert.
Lakini kama nilivyokuambia, Mr. Robert umri wake kidogo umesogea. Kwa hiyo mambo ya ujana ujana mikiki mikiki haiwezi.
Ameshavuka. Ndio.
Kwa hiyo Latifa hakupata zawadi yoyote wala kupostiwa siku ya Valentine, kitu ambacho kilipelekea ugomvi mkubwa. Latifa alituma moja voice note ambayo nimetumiwa na huyu mzee, inatisha. Naomba wasikilizishe kwanza kabla hatujaendelea. Ambayo tunaenda kusikiliza sasa hivi ni voice note ambayo Latifa alituma kwa mpenzi wake Mr. Robert mara baada ya kutokupata zawadi siku ya Valentine Day. Mzee alitutumia na akaniruhusu kuiplay. Iplay brother.
Robert, hivi unanipenda kweli wewe au kuna kitu unataka kwenye maisha yangu eh?
Niambie, maana sikuelewi. Mimi nishajitapa huko kwa marafiki zangu, napendwa na mpenzi wangu, tunapendana. Marafiki zangu wote wananionyesha zawadi zao za Valentine, mimi sina hata pipi. Hivi Robert, una akili kweli wewe? Au mimi si deserve zawadi au si deserve kupendwa au kuonyeshwa mapenzi?
Inatosha, inatosha, inatosha. Sije hizo zingine usipray.
Kaka kamuuliza eti mzee mzima, wewe una akili kweli?
Bana, unaweza ukakuta huyo mzee wako, baba yako eiza au babu yako, wewe unamheshimu vibaya mno, lakini kuna binti wa umri wako wewe anamwambia ole wako urudie tena.
Kabisa.
Bana, hii voice note hatupo hapa kwa ajili ya kuentertain kilichofanyika, hapana, lakini tupo hapa mara baada ya mzee wetu kutumiwa hii voice note akashtuka kidogo, umeona?
Ndio.
Ehe. Hayupo Dar es Salaam, ingawa yeye ni mkazi wa Dar es Salaam, yuko mkoani kikazi, lakini akaniambia Ivan, kuna kitu bana naomba tufanye isije penzi likafanyaje likaharibika.
Likavunjika.
Lakini na kuibia siri kwa ufupi, huyu mzee bwana sio mume wa mtu, alikuwa na mke wake, lakini mke wake amefanyaje?
Ameshafariki.
Ameshatangulia mbele za haki.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya mke wake kufariki, kwenye kupita pita zake ndo akakutana na huyu binti ambaye anaitwa Latifa, wakaanzisha mahusiano, na kusema kweli huyu mzee bwana anakiri kwamba anampenda sana huyu binti.
Latifa. Okay.
Anampenda sana, na ndio maana hata baada ya kutumia voice note akaona afanye ili surprise kubwa kwa ajili ya huyu binti. Bana, mzee huyu ametuagiza leo hii tupeleke surprise hizi zote ambazo unaona hapa zipo kwa ajili ya Latifa. Unaweza kushangaa kwa ajili gani simu ziko mbili, iPhone 16 Pro Max. Ni hivi, Latifa anaishi yeye na mama yake nyumbani kwao. Kwa hiyo bila shaka huyu mzee amenunua zawadi kwa ajili ya mpenzi wake Latifa, lakini na mama yake mzazi.
Na mama
Wanakuambia ukipenda ua, ukipenda boga
penda na ua lake.
Sitaki kuwa na maneno mengi mtazamaji, tulia hapo hapo zaidi zaidi, make sure na subscribe YouTube channel yangu. Sasa hivi nampigia mzee wetu Mr. Robert atueleze kwa ufupi bwana. Mimi napendaga hivi tumsikie, au sio?
Ndio, mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi, ilikuwaje mpaka akaingia kwenye penzi la huyu binti kwa ufupi, lakini na vitu kama hivyo, ili na sisi tupate nafasi ya kujifunza kama vijana. Mimi naitwa King Ivan 17. Bana, tulia hapo hapo. Hili leo tukio ni zito zaidi. Binti alililia zawadi. Nampigia mzee wetu hapa video call, hayupo Dar es Salaam, yupo mkoani. Nampigia huyu hapa Mr. Robert Challenge, nilimsave hivyo. Nampigia video call. Mtazamaji naona apokei hapa. Amepokea. Hello Mr. Robert, shikamoo. Nakupata Mr. Robert, shikamoo.
Marhaba.
Naona uko kidogo mtandao unasumbua.
Sawa. Ngoja niende mambo naweza nikapata mtandao mzuri hapa.
Unaenda sehemu ambayo unaweza ukapata mtandao.
Ndio maana no network sio nzuri.
Ni mbali sana au?
Hapa sijui hapa network.
Hapo nakupata vizuri mzee wangu.
Oh, sasa nakupata.
Halo? Ndio.
Pata.
Ndio mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Bana hapa ndio tulikuwa sasa kwenye sehemu ya kipindi chetu tukiwa tunaelekea kumpelekea zawadi Latifa. Kama ambavyo nilikuomba bwana, naomba kidogo watu wakusikie kwa sababu kama ulivyosema kwa upande wako kuonekana pia sio vibaya sana. Kwa ufupi labda ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye mahusiano na huyu binti Latifa, lakini pia yani ilikuwaje kwaje hivyo labda?
Bwana, kwanza Latifa ni mwanamke ambaye napenda sana, hilo ni na nampenda kuwa nilikutana naye kipindi ambacho mimi mke wangu alikuwa ameshafariki ya dunia.
Ndio.
Yani sasa kwa sasa ni kama miaka 3 sasa ya nimemzika mke wangu.
Pole sana. Pole sana mzee. Halo, halo, sikupati.
Hiyo ndio unanisikia
Hapo nakusikia ndio.
kidogo kiupweke. Baada ya muda ndo nikaja nikakutana na Latifa. Sasa baada ya kukutana na Latifa, kwa kweli ni mwanamke ambaye kwa kweli mimi tumeishi naye vizuri sana na tunaendelea kuishi vizuri na ananipa mapenzi vizuri kabisa na furahi. Sasa nikaona na sisi na uzee wetu sisi, na ukiwa na mwanamke ambaye ni kidogo ni kijana ambaye anakufanyia mambo mazuri, basi lazima umpe angalau zawadi. Sasa nimeumia sana kuona kwamba imepita siku ya wapendanao sijampa chochote kile. Kwa hiyo nikaona kwamba ni bora angalau nikamfanyia ka surprise kidogo ili asijisikie upweke, kutokana na kazi kama unaona huku napambana huku kidogo ka ujenzi kaishe,
Ah, unaendelea na ujenzi.
ka ujenzi kidogo. Kwa hiyo nikaona basi ni vyema angalau nitoe yako kazawadi angalau wapate hizo simu. Nadhani kwa vijana kama nyinyi hiyo simu ni simu kubwa sana, au unasemaje bwana kijana?
Ah, kweli kabisa hii ni simu kubwa latest kabisa iPhone 16.
Latest version.
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kujua Mr. Robert, samahani.
Ndio?
Nasema kitu ambacho nilitaka kujua mara baada ya kukutumia ile voice note ya Sila. Vipi kwa upande wako uliichukuliaje? Haikukuvunja moyo?
Kwa kweli kiukweli mimi nimevunjika moyo sana. Sasa unajua ukiwa umepata vitu kama hivyo kwa sisi na umri wetu, unabidi uwe una busara angalau kwanza tuone inakuwaje, tumpime tuone atafanyaje. Sasa kwa vitu ambavyo nilivyo hapa, wewe kama wewe inatakiwa unipe mrejesho kwanza mzuri wa hilo.
Kwa hiyo unataka tukafanye challenge au tukampatie tu hivi vitu vyote? Kwa sababu simu umenunua mbili, yeye na mama yake, tukawapatie tu au tufanye challenge?
Hapana, inabidi mfanye challenge kwa kweli, mpaka kuwatafuta nyinyi haikuwa kitu kidogo, lazima mfanye challenge tuone, kwa sababu unajua mimi nimeishi naye muda mrefu kidogo. Sasa sikie vitu unaona bora tuone kwamba ni kweli haya mambo yako sahihi au niseme kwamba tuone ukweli halisi wa haya mambo haya, kama tutaona ana matatizo au tuone kwamba hayakuwa sahihi, yalikuwa ni sahihi. Hebu tuone kwanza, hebu pelekeni, msimpe mpaka mumfanyie challenge kwanza.
Sasa mzee wangu samahani, lakini naomba kukuuliza,
Hiyo ndio
kama ikitokea hajakutaja itakuwaje? Sitaonekana kama nimeharibu maisha ya mtu kwa kiasi kikubwa?
kwanza. Sidhani kama atakuwa atashindwa kunitaja, sidhani, kwa sababu kwa jinsi tunavyoishi sidhani, kweli sidhani, ila kama kwa kweli tokea atanivunja moyo sana sana sana, na kwa kweli naomba msisite, mgeuze na mrudishe hivyo vitu.
Sasa mzee wangu, mimi nilikuwa naomba bwana, kama utajali, naongea kutoka moyoni.
Ndio
Una malengo labda ya kuja kumuoa aje kwa mke wako, yani mbadala wa mke wako ambaye ametangulia mbele za haki?
malengo yalikuwa ni hayo mpaka anavyoongea sasa, malengo yalikuwa ni hayo, ila nimepata hiyo mushkeli, nikasema basi ngoja nimpime tuone ni yuko sahihi wa mimi kuweza kumuoa. Hebu tumpime tuone kwamba yuko sahihi.
Kaka, na swali lolote kwa mzee?
Mimi nataka tu nimuulize ana pressure.
Mzee wangu, samahani, hauna matatizo ya pressure labda, yani pressure maana tusije tukaonekana baadaye tumefanya kitu kibaya sana kwenye jamii.
Kwa kweli matatizo ya pressure ya kushuka huwa inanisumbua kwa kweli. Na matatizo
Ah, mzee, napata wasiwasi mzee wangu. Sasa kama una matatizo ya pressure na hivi vitu vyote hapa ambavyo umevinunua ambavyo thamani yake ni mamilioni ya pesa. Maana vitu vyote ulivyovinunua vipo hapa vyote kwa umoja wake, na bila kusahau hizi simu tunapeleka. Usipotajwa una matatizo ya pressure ya kushuka. Haiwezi kuwa tatizo kwa upande wangu, naogopa kidogo.
Nahisi nitajitahidi, ila nitajitahidi.
Kwa maana yake hauna mwanamke mwingine yoyote zaidi yake.
Kwa umri niliofikia kwa kweli hapana. Na siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Kwa umri niliofikia hapa inabidi niendelee kuwa naye tu. Sasa msije mkaniambia mambo mengine hapa nikapata matatizo tena. Nikapata na pressure juu.
Kama ni hivi mzee, bora tukampe tu hizi zawadi kuliko kufanya hii challenge. Inaweza ikaleta matatizo.
Siwezi nikawatafuta alafu mkaniambia kwamba mpeleke vitu tu bila kufanya challenge.
Basi mzee wangu mimi nakushukuru sana, na tukitoka hapa tutaelekea kwa Latifa. Usema anaishi Magomeni, si ndio?
Mbona mnanong'onezana? Sasa sijaelewa. Ndio yuko Magomeni.
Hamna, hatunong'onezani kwa ubaya. Alikuwa ananiambia kwamba tungejaribu kufupisha maongezi ili tuwahi kule kwa kina Latifa, maana muda unazidi kwenda.
Okay, sawa. Sasa mtakapokuwa mtanipigia kwa staili ipi ili niweze nikajua ili lolote likiwa linatokea, kama atanipigia yeye au wewe utaweza kunipigia kabla.
Mimi nitakachokifanya nikifika pale nitamwambia bwana, tumekuja na zawadi zako zinatoka kwa mpenzi wako. Ehe, akutaje jina. Sitoleta hizo habari sijui za kwamba sijui Valentine Day ukupata zawadi, si ndio? Mimi nitamwambia tu nina zawadi yako kutoka kwa mpenzi wako, hizi zote nitamkabidhi, afu nitamwambia akutaje jina. Nadhani kwa kuwa tutakuwa tunarekodi, kwa mazingira yote tutarekodi. Kwa maana yake utaona baadaye kitakachoendelea.
Pia kijana anataka clip na mimi nizione. Msiruke
Haturuki kitu, vyote tutakuonesha mzee wangu. As long as tumekubaliana hamna shida. Halo?
Nawatakia pia kazi njema, ila msisite kuja kunitafuta.
Asante sana mzee wangu, hamna tatizo. Mpaka ndani ya lisali moja lijalo tutakuwa tushamaliza kila kitu. Baada ya kumaliza editing tutakutumia. Asante sana. Halo? Halo?
Huyo kijana ndio nasema sawa sawa.
Unasema?
Sasa huyo kijana pembeni huyo naona ana mashaka nini? Nini shida? Kuja
Una mashaka gani?
Tatizo mzee, umesema una pressure na kizazi chetu hiki cha mabinti elfu.
kuongea na matokeo tayari. Mimi najiamini,
Hapana, unajiamini mzee?
muamini sasa ni muwe mnakaa mnainamisha vichwa tu. Hamjapata pesa, si nimewapa?
Umetupa mzee. Hamna shida, hamna shida. Sawa mzee, kazi inafanyika mzee. Haya.
Sawa. Bwana mtazamaji, nadhani tumemsikia wote Mr. Robert.
Mic yangu kaka. Robert huyo.
Anasema huyo kijana wa pembeni vipi? Mbona anainamisha kichwa, ana mashaka ya nini?
Tunaweza tukaua kaka.
Mimi najiamini na namwamini mpenzi wangu.
Kaka.
Bwana mtazamaji, mimi sina time ya kupoteza. Tunampigia dada, namba yake si unayo hapo?
Namba yake ipo kwenye simu ya meneja pale.
Ilikuwa huku. Meneja, tunaomba namba ya huyu mdada, si alikutumia huyu mzee?
Tunaomba tumpigie kwenye simu yako.
Tunampigia mdada shemeji yetu. Sasa huyo sio shemeji yetu, mama yetu mdogo.
Huyu mama yetu mdogo huyo.
Anaitwa Latifa bwana, sio Latifa.
Sio Latifa.
Anaitwa Latifa. Yupo Magomeni, Dar es Salaam. Mimi naitwa King Ivan 17, niko hapa Shopify TZ kwa Bujulu. Diana, hi.
Ovyo ovyo. Ovyo ovyo mimi nakwambia. Simu inaita.
Loud.
Tumeweka loud. Poa.
Tumia akili kubwa, huyu anatengeneza keki.
Halo.
Yes, hello. Habari yako?
Salama.
Samani, naongea na dada mmoja anatengeneza keki anaitwa Latifa.
Ndio, karibu.
Asante. Sasa Latifa, mimi nina harusi,
Ndio.
nilikuwa nahitaji keki ile kubwa ile. Zile keki sijui zinakuwaga ngazi tano. Keki za harusi wewe si unazijua hizi kazi, wewe ni mzoefu.
Sawa.
Ndio. Kwa hiyo unataka nikutumie design hizo nazo au kuna design yako aina unaweza
No, yani mimi nataka nije niziangalie. Kwani hapo si una sample?
ya zipo.
Ya, basi mimi nataka nije ofisini kwako nije kuziangalia. Je, inawezekana?
Njoo nyumbani nakuelekeza ofisi yangu ipo nyumbani kwangu
Ndio, bila basi haina shida. Nielekeze tu mimi niweze kufika hapo. Ni sehemu gani?
Magomeni, Magomeni Mwembe Chai.
Ah, Magomeni Mwembe Chai eh?
Ndio.
Basi nadhani baada ya dakika kama 15 hivi nitakuwa hapo.
Ukifika sawa, karibu.
Ah, basi sawa, nitakupigia nikishafika.
Haya,
Naomba usikae mbali na simu dada yangu, maana nina haraka.
sawa, karibu.
Ah, asante, shukrani.
Tangu nianze kufanya challenge, leo ndo siku ya kwanza ambayo naomba challenge hii huyu mdada afanikiwe. Mtazamaji, naomba ujue mdada afanikiwe kwa ajili gani? Kwa ajili ya huyu mzee ambaye tumeongea naye hapa.
Mzee ana upendo afu mzee ana pressure.
Issue sio pressure, issue mzee ameonyesha upendo wa hali ya juu.
Ah, pressure nayo issue mjomba. Wewe sisi unasema issue sio pressure.
Huyu dada sijui atatoboa.
Ah, afu katoto cha 2000, katoto cha Magomeni kaka, Magomeni.
Mtazamaji, tunatoka hapa tunaelekea Magomeni Mwembe Chai kupeleka zawadi zote hizi kwa huyu mdada. Je, atafanikiwa au hatofanikiwa? Mimi sijui. Make sure umesubscribe YouTube channel yangu. Wewe unaona Valentine imeisha, wenzako kwao ndo kwanza.
Inaanza.
Bana mtazamaji, tunatokea hapa Sky City ambako tulikuwa tunakupa story nzuri, au sio?
Ndio.
Tunaelekea Magomeni nyumbani kwa kina malkia wetu ambaye anaitwa Latifa Tifa, ambaye ana mazawadi hapa ya kutosha.
La
Nini kitatokea mimi sijui, maana watu wengi mchezo kusema haya maigizo na nini vitu kama hivi. Tunaelekea tuone nini kitatokea. Make sure umesubscribe YouTube channel yangu, lakini umenifollow, lakini pia umemfollow Oil Chafu, mzee wa kuchafua, Mo Talent the Killer. Mtazamaji, uendelea kutufuatilia tuone nini kitatokea. Mtazamaji, ni mimi Ivan 17 nipo na
Mo Talent aka ili chafu zela kuchafua. Unaponiona mimi tu ujue kuna sehemu kumenuka.
Bwana mtazamaji, hapa tupo Magomeni Mwembe Chai ambako yule mdada anaishi Latifa, na hii mizigo yote nadhani mnafahamu ni kwa ajili yake.
Ndio.
Sasa tumeshawasiliana naye na akasema kwamba yupo nyumbani kwao. Nyumbani kwao ndo ambako kuna ofisi yake mbele ya nyumbani kwao.
Ndio.
Kwa hiyo tunaelekea moja kwa moja hapo alipo bila uoga, bila kitu chochote, kumpelekea zawadi zake, mizigo yake. Yule mzee yupo mkoani Arusha. Je, atatajwa? Mimi naitwa King, lakini niko na Oil Chafu, mzee wa kuchafua. Mtazamaji, na kukubali sana, usisahau kusubscribe. Everything gonna be okay.